Mambo vipi mdau wangu wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi. Mange Kimambi bana amevujisha video ya MWIJAKU akizungumza ukweli kwa nini BILLNASS anamuoa NANDY. Ni kwa nini BILLNASS amempa ujauzito wa haraka haraka NANDY. MWIJAKU bana amezungumza kwenye moja ya video ambayo nitakusogezea hivi punde, lakini Mange aliandika ujumbe ambao unasema ya kwamba MWIJAKU kaeleza sababu za BILLNASS kumuoa NANDY. Akaendelea kwa kusema kwamba wanasema kwenye utani ndipo kwenye ukweli, yani kwenye utani ndipo kwenye ukweli. Msikilizeni MWIJAKU hadi mwisho. MWIJAKU hadi mwisho. Mtahisi anatania ila ndio ukweli wenyewe. Yaani hii ndio siri yote kaimwaga kimatani. Ila ni ukweli. Wasanii sijui MWIJAKU huwa mnamuweka karibu wa nini? Wasanii sijui kwa nini huwa mnamweka MWIJAKU karibu wa nini? Huwa anaongea matani ya ukweli. MWIJAKU bana huwa anaongea matani ya ukweli bana. Baada ya kuzungumza siri nzima, siri nzito ya kwa nini BILLNASS amemuoa NANDY bana. Kwa nini BILLNASS amempa ujauzito wa haraka haraka NANDY. Siri hiyo bana kaivujisha MWIJAKU, ambayo video hiyo ameposti Mange Kimambi kwenye ukurasa wake, na sisi tukaona tukusogezee. Hebu tuende tukatazame video hii hapa ya MWIJAKU akimwaga siri zote za BILLNASS, kwa nini amemuoa NANDY na kumpa ujauzito kwa haraka haraka. Tuende tukacheki video kisha turejee kusoma komenti za wadau.
Kwa sababu NANDY ana hela za sehemu mbili. Ana hela za familia, lakini pia ana pesa za familia Mutahaba. Alipata fungu kwa sababu Nesa alikuwa mchumba kule.
Alikuwa mchumba.
Kwa hiyo kuna hela ya ulisi amepata. Alafu familia pia kuna hela. Kwa hiyo BILLNASS kachungulia, kaona nikafe na maskini mwenzangu, hapana. Wacha nijiangushe hapa. Wewe nikamtia mimba mbio mbio. Sasa hivi BILLNASS anaenda kanisani, unajua sio utamaduni wake.
Sio utamaduni wake.
Sasa Ailainishe familia ya NANDY ya Mfinanga ili aweze kupata nafasi ya kupenetrate sasa.
Sikaingia familia ya dini.
Ndio kapata nafasi ya kupenetrate, lakini pale analipiwa kodi. Duka lile analipiwa na NANDY.
Pale anapokaa.
Anapokaa alishafukuzwa, amehamia kwa NANDY.
Mbona akasema anakaa kwake?
Ana hapa kwake wapi? Mwambie apige picha hata siku moja uani tu. Wewe unafikiri kukaa sehemu, unafikiri kwa hapa, unafikiri pesa. Pale.
Baada ya kucheki video hiyo ya MWIJAKU bana, nadhani umemsikia MWIJAKU amezungumza nini kuhusiana na swala la BILLNASS kumuoa NANDY, na ametoa sababu za BILLNASS kumuoa NANDY ni kwamba ni kwa sababu alipata pesa, amepata mafungu kama mawili hivi kutoka kwenye familia. Unaona bana, alikuwa na pesa zake mwenyewe, alafu na zingine zilizotoka kwa majasiri mwongozaji Ruge Mutahaba bana. Lakini wadau mbalimbali na wenyewe walikuja wakaanza kuweka komenti zao, kama huyu hapa alikuja akaanza kwa kuweka emoji akasema ya kwamba ila liMWIJAKU huwa lina kera ise, akaweka emoji za kulia. Jitu kama hili ni la kukaa nalo mbali kabisa. Jitu kama hili huwa ni la kukaa nalo mbali kabisa. Lakini huyu hapa du akamnyoshea mikono. Lakini nimeumia mbavu kwa kucheka, nimelazwa ICU. Ameumia mbavu kwa kucheka, amelazwa ICU. Mzee Mfinanga ana uwezo wake binafsi, sio maskini wala yupo middle class. Ila MWIJAKU kaongea ukweli yote bana. Mzee Mfinanga ambaye ni baba yake mzazi na NANDY Mfinanga, naona bana kuwa ana uwezo, yupo middle, yani yupo katikati, hayupo kwa maskini, hayupo kwa matajiri sana. Kwa hiyo ana uwezo wake. Kwa hiyo MWIJAKU kaongea ukweli kabisa. Lakini huyu hapa nimecheka kwa sauti. Nimecheka kwa sauti. Lakini huyu hapa muongo bana, kwani familia ya NANDY huwa wana hela? Uongo. NANDY ndo kainua wazazi wake, familia yao ni ya maskini ya kawaida tu, yeye ndo kawapa maisha wazazi wake bana. MWIJAKU huyu hapa alikuja akasema ya kwamba muongo bana MWIJAKU. Familia ya NANDY hawana hela, uongo. NANDY ndo kainua wazazi wake bana. NANDY yani kiufupi ndo kawapa nini maisha bana. Lakini nyie mnaosema walipendana kabla, Hata kabla hajapata kipato, ina maana alikuwa anachanganya mtahaba na BILLNASS. Nyie mnaozungumza kuwa bana hawa walipendana kabla, na maana hajapata kipato, na maana alikuwa anawachanganya wawili wote hawa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hawa wanapendana toka hawana kipato, hawa wanapendana toka hawana kipato. Jamani, yani mtafanya wenye vipato wajione hawawezi kupendwa. Jamani, mtafanya wenye vipato wajione hawawezi kupendwa. Na uzuri wote huo wa NANDY, kwa nini asimpende? Yaani nimefoka. Uzuri huo wa NANDY, kwa nini BILLNASS asimpende? Yani nimefoka, lakini sidhani walikuwa wote toka hawana kipato, sidhani. Lakini hii harusi huyu hapa alikuja akasema ya kwamba, aliendelea kwa kusema ya kwamba hii harusi ni bora ipite, hii harusi ni bora ipite jamaa, maana machawa wanaongea mpaka wanapitiliza, yani wanaongea mpaka kukinaisha. Bora wangefanya kwa sirisiri tu, ila hii njia walioshauriana ya kuipa promo machawa, kwa mtazamo wangu sioni kama ni sawa bana. Hii harusi bora ipite, make machawa wanaongea mpaka basi. Kwa mtazamo wake jinsi ya kuipa promo kwa kutumia machawa hajaona kama ipo sawa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sijui kwa hela za urithi wa Ruge, ila familia yake bana haina hela, katengeneza mwenyewe hela yake hadi wazazi wake kawajengea nyumba yeye mwenyewe. Ila kuhusu BILLNASS kumwoa NANDY, bila shaka kipato cha binti kimechangia sana. NANDY bana katengeneza hela yake mwenyewe mpaka kawajengea nyumba wazazi wake. Kuhusu urithi yeye hajajua, lakini kuhusu NANDY bana ametengeneza pesa mwenyewe mpaka kawajengea wazazi nyumba yake. Lakini kwa BILLNASS kumuoa NANDY bana, kipato cha NANDY kinachangia sana. Ila kasema ukweli MWIJAKU, huyu hapa alikuja akasema, ila kasema ukweli MWIJAKU, akaweka emoji za kulia, huyu naye tushamchoka. Huyu naye tumeshamchoka. Huyu alisema bana, huyo naye wameshamchoka. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini. Asante.